Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tupike chapati za maji ambazo ni rahisi sana kuandaa na ingredients zake ni chache, hasa kwa wale wasiopenda mambo mengi kwenye hizi chapati za maji. Kwanza utachukua unga, nimetumia vikombe viwili vya unga. Baada ya hapo utaweka vanilla essence kama unapenda, kama haupendi tumia tu iliki. Baada ya hapo utaweka sukari robo kikombe, kisha utaweka yai moja, na baada ya hapo utaongeza maziwa ya fresh au maziwa ya chai vikombe viwili vile vile ulivyopimia unga. Sasa kama unga wako ni mzito sana, unaweza kuongeza maziwa kidogo upate uji ambao ni mwepesi, kwani hizi chapati zinapendeza zikiwa nyembamba, yasiwe manene sana, huwa yanakarahisha. Utapiga piga unga wako hadi upate consistency kama hiyo au mabujebuje yote yapotee. Baada ya hapo, injika pani yako jikoni, hakikisha imepata moto wa wastani vizuri, kisha pima upawa mmoja kama hivyo, zungusha taratibu, na baada ya hapo acha ikauke. Yaani mpaka kule juu ukiona kwamba unga umekuwa mkavu au chapati imekuwa kavu, baada ya hapo ndo unaweza ukageuza. Kama hapo kwenye video unavyoona, si unaona kama imekauka vizuri, kisha utageuza upande wa pili, nao pia utauacha kama dakika moja hivi au nusu dakika ikauke vizuri. Kisha unaweza ukaweka mafuta kidogo sana, yani sio mafuta mengi kama chapati za kusukuma. Utaweka mafuta kiasi. Baada ya hapo utapindua, utageuza pande zote mbili zipate rangi nzuri, chapati yako itakuwa iko tayari. Mpendwa, ni chapati tamu sana na ni nzuri. Unaweza ukatumia wakati wa asubuhi au hata jioni na chai ya jioni, ni kitu kizuri. Na usipoweka vitu vingi pia inapendeza na huwa haikifu upesi. Kama unapenda hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na wapendao, kucomment kama una swali au una chochote unataka nikujibu. Na bila kusahau usiache kusubscribe, na ninakushukuru sana kwa ajili ya support yako. Utaendelea kuchoma chapati zako kama ile ya kwanza nilivyokuonyesha. Namna hiyo unaweka maji, unaweka upawa mmoja kwa kipimo, huo ndo at least naona ni kizuri zaidi kwani haiwi nzito sana. Ikishakauka kama hivyo utageuza, na upande wa pili pia na ukikauka kiasi utaweka mafuta na kuendelea kuigeuza geuza ipate rangi nzuri. Baada ya hapo chapati itakuwa imekamilika, ni nzuri, haikifu, haina mambo mengi yale sijui carrot nini na nini, hapana. Kama unapenda watu wale kitu ambacho ni simple zaidi, ninakushauri uende na hii recipe na hautojutia kabisa. Na ni kitu ambacho hakichukui muda mrefu sana. Mimi kwa vile nilikuwa nina rekodi nafikiri nilichukua zaidi ya dakika 10, lakini kama ni wewe uko nyumbani unaandalia wageni au chai ya jioni, ni kitu ambacho hata dakika 5 unakuwa umeshamaliza. Na ukiwa unaenda kuserve sasa, embu unaweza ukaigarnish na hii. Kama mimi niliweka chocolate syrup, inasaidia unapata ladha tofauti na unakuwa na una present chapati zako zikiwa kwenye hali ya usafi na hali ya kuvutia zaidi. Hadi wakati mwingine mpendwa, ninawapenda sana na shukran kwa support yenu, na usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, shukran.